بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tunaendelea na kitabu hiki cha Sharhu Sunna, leo tukiwa katika masala ya 140. Qala al-muallif rahimahullah: wal halalu ma shahidta alayhi wa halafta alayhi annahu halalun, wa kadhalika al-haramu wama haka fi sadrika fahuwa shubhatun. Muallif rahimahullahu ta'ala amesema walhalalu ma shahidta alayhi, na halali ni ile ambayo moyo wako umetulizana juu yake. Halali ni ile ambayo moyo wako umetulizana juu yake, ukawa hauna shaka juu ya jambo hilo wala wasiwasi. Wahalafta alayhi annahu halalun, na ukaapa juu yake kuwa hakika jambo hilo ni halali. Wahalafta alayhi annahu halalun, na ukaapa juu yake kwamba jambo hilo ni halali. Mpaka mtu anaapa kwamba wallahi jambo hili ni halali, maana yake jambo hilo limebainika uhalali wake na imeondoka shaka juu yake. Ndio maana mtu akafikia daraja ya kuapa juu ya uhalali wa jambo hilo. Wahalafta alayhi annahu halalun, na ukaapa juu yake kwamba jambo hilo ni halali. Hii ni taarifu ya halal. Wal haramu, na haram taarifu yake iko vipi? Akasema wakadhalika alharamu, na haramu taarifu yake ni hivyo hivyo.
Wakadhalika alharamu, na hivyo hivyo haram taarifu yake iko hivyo hivyo. Wama haka fi sadrika, na kile ambacho kimekuwa na shaka ndani ya moyo wako, fahuwa shubhatun, basi kitu hicho ni shubha. Wama haka fi sadrika fahuwa shubhatun, na kile ambacho kina shaka ndani ya moyo wako basi kitu hicho ni shubha. Hapa tunaona mambo yako matatu: kuna halali, kuna haram, na katikati yake kuna shubha. Halali tutaijuaje? Ni ile ambayo moyo umetulizana, hauna shaka juu ya jambo hilo. Kadhalika haramu tutaijuaje? Haramu moyo wako ukawa umetulizana, hauna shaka juu ya uharamu wake, na unaweza ukaapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba jambo hili hakika ni haramu. Kile ambacho kina shaka ndani ya moyo wako ni halali au haramu, jambo hilo linaingia katika shubha. Katika taaliki ya Sheikh Fauzan hafidhahullah ameeleza qawluhu walhalalu ma shahidta alayhi wa halafta alayhi annahu halalun, qala sallallahu alayhi wasallam innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, hakika halali imebainishwa na nusus za kitabu na sunna, na haramu pia imebainishwa. Halali imebainishwa, iko wazi, inafahamika, haina shaka juu ya uhalali wake. Kadhalika haram imebainishwa, haina shaka juu ya uharamu wake. Wa baina dhalika, na kati ya halali na haramu ambayo imebainishwa, umurun mushtabihatun, kuna mambo yenye shubha, kuna mambo yenye shubha, na shubha maana yake ni jambo tata, jambo tata ambalo dalili zake hazijasimama kwa uwazi. Wa baina dhalika umurun mushtabihatun, na kati ya halali na haram kuna mambo yenye kutatanisha juu ya uhalali wake na uharamu wake. Hadithi hii huko nyuma takhriji yake imetangulia. Hunaka halalun la shakka fihi, kuna halali ambayo hakuna shaka ndani yake. Wa hunaka haramun la shakka fihi, na kuna haram ambayo hakuna shaka ndani yake. Wa hunaka qismun thalithun, na kuna kigawanyo cha tatu, mushtabihun, chenye kutatanisha. La yudra, hakijulikani kigawanyo hicho. Hal huwa haramun, hal huwa halalun am haramun, je, kitu hicho ni halali au haramu? Wa hunaka qismun thalithun mushtabihun, na kuna kigawanyo cha tatu ambacho ni kigawanyo chenye kutatanisha. La yudra, hapajulikanwi. Hal huwa halalun, je, kitu hicho ni halali am haramun au haramu, kwa kuwa hakuna nusus zilizokuwa wazi juu ya masaili haya.
Wa hadha la ya'rifuhu illa alulamau, na mambo haya tata hawayajui isipokuwa ulama. Awamu nnas hawayajui haya. Anakusudia wa hadha, kigawanyo hiki cha mambo yenye kutatanisha, la ya'rifuhu illa alulamau, hawakijui kigawanyo hiki illa ulama. Wa aktharu nnasi la ya'rifunahu, na watu wengi zaidi hawakijui kigawanyo hiki. Fahadha haqquhu, basi kigawanyo hiki haki yake, an tatawaqafa fihi, usimame katika kigawanyo hichi, ufanye tawaquf. Tawaquf ni kutofanya, ni kuacha. Kwa hiyo haki ya kigawanyo hichi, anta tawaqafa fihi, usimame, yani uache, sikiendee kwa kuwa tu bado haujabainikiwa juu ya uhalali au uharamu. Hatta taarifa min ayi qismin huwa, mpaka utakapojua kwamba jambo hili linaingia katika kigawanyo kipi, cha halali iliyo wazi au haramu iliyokuwa wazi. Falhalalu taakhudhuhu, jambo la halali utalichukua na kulifanyia kazi. Walharamu tatajannabuhu, na jambo la haramu utajizuilia nalo. Qala sallallahu alayhi wasallam, alithmu ma haka fi alqalbi, alithmu ma haka fi alqalbi, haram ni ile ambayo imeingiza shaka ndani ya moyo. Haram, alithmu huna alharam, jambo la haram utalijua vipi? Ma haka fi nafsika, ni lile ambalo limeingia shaka fi qalbika, katika moyo wako. Alithmu ma haka fi alqalbi, haramu ni ile ambayo imeingiza shaka katika moyo wako. Wakarihta an yattali'a alayhi nnas, na ukachukia kukuona juu ya jambo hilo la haramu watu. Wakarihta an yattali'a alayhi nnasu, na ukachukia watu kukuona juu ya jambo hilo, ukawa unajificha ficha. Ukiona unafanya mambo kwa siri, unajificha, unajua watu wakikuona watakuhoji na watakuuliza. Hii ni haramu. Alithmu ma haka fil qalbi, haram ni ile ambayo inaingiza shaka ndani ya moyo. Wakarihta an yattalia alayhi nnas, na ukachukia watu kukuona juu ya hiyo haramu. Ndio unajificha kichakani, unajificha barabarani, unajificha ndani, unajificha wapi, unafanya baadhi ya mambo huko ambako hawakujui, wanakokujua unaficha. Hii ni haramu. Hadithi hii daraja yake ni hasan, akhrajahu Ahmad, na amehasanisha Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Sahih At-Targhib wa Tarhib. Fahadha tajidu nafsaka la tatma'innu lahu, jambo hili la haramu utaikuta nafsi yako haitulizani katika jambo hilo. Fahadha, basi jambo hili la haramu, tajidu nafsaka, utaikuta nafsi yako, utaiona nafsi yako, la tatma'innu lahu, haitulizani.
Unafanya lakini nafsi yako haitulizani. Wa adamu tumanani nafsika, na kutotulizana nafsi yako lahu, katika jambo hilo ambalo kwamba mtu unalifanya, dalilun, hii ni dalili ala annahu fihi shubhatun, ya kwamba hakika mambo yalivyo ndani ya jambo hilo kuna shubha. Shubha ni nini? Kuna utata, uhalali wake haujabainika na uharamu wake haujabainika. Wa adamu tumanani, pamewekwa mimi na kasra, hiyo ni kosa, pameandikwa wa adamu tuminani, wa adamu tumanani nafsika lahu, na kutotulizana nafsi yako katika jambo hilo, dalilun ala annahu fihi shubha, ni dalili ya kujulisha kwamba jambo hilo ndani yake lina shubha. Fa alaika an tatrukahu, basi inapasa juu yako uliache hilo. Si unaona moyo unakuwa na shaka, wewe unalazimisha. Uislamu haupo hivyo. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? La ya'lamuhunna kathirun minan nas, wengi hawajui shubha, hawajui ile shubha kwamba hii ni shubha na maana yake ni kadhaa. Sasa akasema faman waqa'a fi shubahati waqa'a fi alharam, yeyote ambaye ameingia kwenye jambo tata na bado akaendelea kulifanya jambo tata, basi mtu huyu tayari ameingia kwenye haram. Unajua moyo wako haujatulizana hapa, na wewe ukang'ang'aniza kuendelea kulifanya, tayari ushaingia kwenye haramu. Kwa unatakiwa uwe vipi? Karai yar'a haula alhima yushiku an yarta'a fihi. Muislamu anatakiwa awe kama vile mchungaji anayewachunga wanyama wake pembezoni mwa wigo wa shamba la mtu ambalo lina majani mazuri, unapita na wanyama wako hapo kwa umakini, umakini ambao unaogopa wanyama wasiingie kwenye shamba la mwenzako. Utaingiza shoti, utalipishwa gharama. Kwa unatakiwa kwenye msingi wa halali na msingi wa haramu, wewe pita hapo katikati, tena kwa umakini sana. Umakini wenyewe kama vile mchungaji anapopita na wanyama, mpaka wa huku ni halali na mpaka wa huku ni haramu, wewe upite hapo katikati. Sasa hapo katikati hapo ndio shubha hapo. Kwa hiyo unatakiwa upite kwenye mpaka ule ule wa halali, basi unaogopea wanyama wako wasiingie kwenye shamba la mwenzako. Huo ndio Uislamu. Na wanasema hadithi hii inashika robo ya Uislamu wote. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Inashika robo ya dini. Soma al-Arba'un an-Nawawi, kuna hadithi ambazo adhimu wallahi. Moja katika hizo ni hii. Kwa taarifu ya halali na haram na shubha ni hii. Kisha akasema wal halalu ma shahidta alayhi wa halafta alayhi annahu halal, ay itma'nanta ilayhi, ukatulizana moyo wako juu ya jambo hilo. Hii ni dalili ya kujulisha kwamba jambo hilo unalolifanya ni halal. Ay itma'nanta ilayhi, moyo wako, nafsi yako imetulizana kwenye jambo hilo, unaliendea, moyo wako ukawa umetulizana. Walam yusawirka shakkun fihi, na wala haijakuingia shaka katika jambo hilo. Hatta innaka tahlifu alayhi, mpaka wewe unaapa juu yake, annahu halalun, kwamba hili ni jambo la halal. Liannahu bayyinun, kwa sababu jambo hilo limebainishwa na adilla, adilla bal nusus juu ya jambo hilo ni nyingi tu.
Ndio faida ya ilmu hapo, unalifanya jambo hali ya kuwa unajua na moyo wako unakuwa umetulizana. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, alhalalu bayinun. Qawluhu wa kadhalika alharamu, na vile vile haram, alharamu aidan bayinun, haramu vile vile imebainishwa na adilla na nusus, mimma nussa alayhi tahrimahu, kutokana na dalili ambazo zimeeleza ala tahrimahu, ala tahrimihi. Hiyo fatha imekuja kimakosa hapa, so ala tahrimahu, ala tahrimihi. Kwa hiyo fataha ya kwenye mim na fataha ya kwenye he zote hizo zimekuja kimakosa. Alharamu aidan bayinun, haramu vile vile imebainishwa, mimma nussa ala tahrimihi, katika yale ambayo zimekuja nusus juu ya uharamu wake. Kalmaitati, kama maiti. Maiti ni yule ambaye amekufa mwenyewe Au kapigwa akafa Au kagongwa, ameshakufa tayari. Wewe unaenda kuhalalisha, alikuwa na joto joto bwana. Maiti sio maiti. Sasa dalili za maiti zimekuwa wazi, ziko nyingi, hilo liko wazi. Kwa hiyo atakayeleta shubha alikuwa na joto joto, kuna dalili kwamba akiwa na joto joto unatakiwa uendelee kumchinja. Hajafa vizuri, lakini amekufa Kalmaitati, kama maiti. Wal khamri, na pombe. Pombe uharamu wake uko wazi, badilisha majina utakavyo, ita kiroba, ita kitu gani, ita nini, ni haramu bwana. Wakasema kwamba bia hii ni dawa inaongeza damu, maadamu yenyewe ni pombe, pombe ni haramu. Walahmi lkhinziri, na nyama ya nguruwe, dalili zake ziko wazi. Hadha haramun bayin, mambo haya yote ni haramu iliyokuwa wazi. Lianna Allaha haramahu, hakika Allah ameharamisha vitu hivi. Maiti ameharamisha, pombe ameharamisha, na nyama ya nguruwe pia ameharamisha. Sasa swali mtu anaweza akakuletea, kama kipimo cha haramu ni kuwa na shaka katika nafsi. Kuna watu ambao wanazini na hali ya kuwa hana shaka. Kutokuwa na shaka ni dalili ya kujulisha jambo la zinaa ni halali. Kuna watu pia wanalewa, wanakula nguruwe na kusengenya, hana shaka juu ya ile dhambi anayoifanya. Na hapa amesema al-ithmu ma haka fil qalbi wa karihta an yattali'a alayhi an-nas. Haramu ni ile ambayo ina shaka ndani ya nafsi yako, imeingiza shaka ndani ya nafsi yako na ukachukia kukuona watu, lakini yeye anazini wazi wazi, anazungumza mazungumzo ya kumpenda mwenzake ndani ya gari wazi wazi, na huyu anakubali, wewe unaona hapa, wala haoni noma. Sasa hadithi inasema ukachukia kukuona watu, yeye hachukii wala haogopi, na shaka ndani ya nafsi hamna. Tutasemaje? Kwa kuwa dalili zimekuja kubainisha jambo hili ni haram, ni haram tu. Ama kutokuwa na mashaka ni dalili ya kujulisha moyo wa mtu huyu umefanyaje, umekufa. Kwa hiyo hii si dalili mtu akajipima kwamba hadithi ya Mtume inasema alharamu ma haka fi nafsika. Kwa hiyo akiona moyo wake umepoa asema hii halali, naam, la. Wallahu a'lam. Kama kuna maswali naeleza.
Kwa maana hiyo hapo unaona kuwa hapo itasimama hukumu hiyo katika jambo hilo ambalo.